Ĩno nĩyo block
Pole pole tu, pole pole tu.
Sana. Wega mũno. Ĩtwo tu.
Tuone hiyo.
Okay.
Inside your office.
Oh.
The whole roofing plus tiling.
Okay. Oh, yote iko ama hii block haina?
Yeah.
Ah, okay. Ah, tulikuwa tunapita primary. Tukaona ni vizuri kupitia pia hawa wadosi.
Even the paint.
Ah, okay. Na laboratory ile tulikuwa tunataka bado. Oh, ni hiyo.
Hii library, alafu iko fire iko mwisho.
Okay. Oh, iko hapo mwisho. Okay. Tuwasalimie tu. Tũrathiĩ kahuko.
Okay. Finally, our leader. Yeah. Our leader has come. So praise the Lord. Because ako busy, okay? We are going to welcome him, okay? With the factorial of 3, eh? Because of time, eh? From 3 to 1, right? Yes. Let's start. All right. Well done, well done. Karibu sana, our leader. We call you our leader because even nationally, we are eyeing far.
Asante sana.
So, mheshimiwa wetu na kiongozi wetu. And amefika hapa. This our students, and behind we have the block that you renovated, right from the roof, the timber, the gutter, the paint, and even the floor, the tiling.
Okay. Okay.
Actually, this is our face now of the school. And we also have, apart from infrastructure, kuna mambo ingine ya hapa katika. Actually, mheshimiwa, some 3 years ago or 2 years, niliongea na one boy akaniambia amelala njaa kwao nyumbani before your program came. But now, can we complain of food? No. No. And even it is balanced. Balanced. Na tena kwa wingi. Yeah. So because of that, na mnajua leo ni siku ya nini? Because of that, eh? Hata mheshimiwa ukiangalia our faces, they are shining.
Yes.
Yeah, sio wanyonge.
Yes.
Because tumekula hii chakula for long now, enough now, sio? So because of that, and because I know some of our homes vile ziko, personally we have interacted with students, tunajua kule home ziko, our homes, eh? Hiyo chakula inafanya kazi nzuri sana. Na uji pia, si ndio? Even the porridge. So because of chapo, leo mngetaka mheshi akule moja na watu wake
Hata ya kubeba.
ama bebe. So because of food, one lightning clap. Okay, tena mheshimiwa, because mimi ni mwalimu. With apologies from the principal, he is attending bishop's meeting. The deputy has a burial today. So I'm a teacher standing in for them. So because I'm a teacher, I will talk about academics. There is the head boy. Si uliniambia una revise using masomo?
Bora Books. Yeah, Masomo Bora Books. Na tena pia wewe huangalia mambo ya walimu. Hii shule sasa haina deficit ya mwalimu.
Ah, very good.
Yeah, that has come. There is no deficit of teachers, okay? So hakuna excuse ya kusoma, sio? And now because you are busy, I will make the long story short. I do some requests. Mheshimiwa, unaona sasa kule watoto wetu wamesimama.
Yes.
So this is our parade ground.
Yes.
Kindly, kindly, kindly and humbly.
Ikuwe kama primary.
Kindly and humbly do something, authorize for something, at least cabros.
Yeah. Okay. Okay. Yes.
So this is our parade ground. We humbly request, hata kama tuna shukrani ya mambo mengi ingine tutaji, lakini pia hii please uangalie.
Okay.
Na hapo gari yako imekanyaga, umeona vile, isipokuwa ni vile iko four wheel ingekwama.
Okay.
Na wewe, Nyoro, ni ishara ya baraka, sio? Ishara ya baraka. Na ikianguka ingine, you hold it in the mid year kwa mheshimiwa. Ikianguka embe ingine, msikubali iende kwa mato. You hold it in the mid year for him, eh? Kare. Unaona hata sasa imeshukuliwa.
Yes.
Okay, so mheshimiwa, we kindly request for this floor and the above floor, above these steps, eh?
Okay. Yeah. The ground. Okay.
Please, and the gate haikai mheshimiwa. Ile sio class yako mheshimiwa.
Yeah.
Ile tulitoa pahali pengine hapa, tukasema usikute tu ati tusianike aibu yetu sana.
Yes. Okay.
But please, the gate is not up to your standards.
Yes.
Sisi huona hata TV vile other waheshimiwa huja ku benchmark.
Yes. Yes.
And actually hata kuna wengine wanaongea mambo mengi, wanauliza what do the MPs do? But that gate sitaki wakuje ati ni benchmarking, wachukue hiyo picha wapeleke kwa TV.
Yes. Lakini si mbaya sana. Lakini asante sana for that.
But thank you. But your priority ni the floor, this the above here.
Yes. Okay.
Otherwise, because tuko na walimu wengine, may I request them wakusalimie na please.
Okay.
They are not many. So our colleagues, please, Mr. Julius, Kafuki, Emma, na other workers. Please, Jenny Ruth. Jenny mheshimiwa kwa hapa.
Hata unaweza tembea hapa.
Okay, Washuka ya Emma.
Good morning. I'm Teacher Emma. I'm a product of Ndindi Nyoro.
Washuka, Washuka, Washiko. Wale wengine, wale wengine. Haya, nani huyo? Ako na wengine hapo wa because of this, eh?
Good morning. Good morning. Mama nani?
Haya, huyo mwingine because of here. Thank you, thank you so much. Now, because mheshimiwa ako busy and this is his time, okay? Mimi kazi yangu ni classroom, okay? I will leave this space to him. Anaweza sema one thing. Hata yeye niliona akifundisha hesabu somewhere. Anaweza fanya something, amwambie something, a living word, eh? Please, karibu sana.
Asante sana. Haya. Thank you very much, mwalimu na walimu wengine ambao wako hapa, MCA wetu wa township Mheshimiwa Masigo na pia Mheshimiwa Gladys. Naona pia our mkubwa wetu chief hapa na pia wadosi wa Kiangage Secondary School. Good morning.
Tonyorokia Kiharu. Tonyorokia Kiharu. Asanteni sana. Yangu itakuwa machache sana. Tumeona tupitie hapa leo kwa sababu tuko na hafla. Tunaenda hapa Kahuhia Girls. Tumeitwa hapo, tunaenda prize giving. Na nikaona kwa sababu sijakanyaga hapa for some time, nikuje nione wadosi wangu vile wako. Na pia tulikuwa tunakuja hapa primary kuangalia ile kazi ya kabro tulifanya hapo. Na ninaona mwalimu akiongea ni kama mnataka tu exchange hii ikuwe primary ile ikuwe secondary. Lakini tutaona vile tutafanya pia vile mwalimu ame request kwa hapa parade ground maneno ya kabro, kwa sababu sasa shule to a large extent iko na tiles na zile zingine zimebaki kidogo kidogo iko njiani. Tulianza hiyo kazi primary schools, sasa tumekuja day schools na pia hiyo tuko karibu kumaliza. I want to just say a few things ambazo ningetaka mkuwe mnakumbuka mkiwa hapa Kiangage na pia tukitoka hapa. Kitu ya kwanza, vile dunia iko saa hii, unaweza pita hapa na uende upate kazi, lakini kuna vitengo ukienda hapo kwa kazi, kuenda hizo vitengo, there are some things that ningetaka ukuwe unajifunza kutoka saa hii. Kitu ya kwanza, kama mwanafunzi na kama citizen, and especially an aspiring leader, either in politics or in business or even in your organization ile itakupea kazi. Kitu ya kwanza, ukuwe uko grounded pahali. Na hiyo grounding nasema usikuwe tu mtu ambaye anafanya kila kitu ambayo inafanywa na wengine. Ukuwe kuna kitu inakuzuia kufanya mambo kadhaa. Na katika hayo mambo, in that point I'm trying to say, ukuwe mtu honest na ukuwe mtu trustworthy. Those two things are slightly different because one is about how you behave, the other one is about how people view you. Wewe mtu akikuona na amekosa kitu yake kwa darasa, akikuona huwa anakushuku. Guy gwethe kithia. So hiyo ni kitu moja. Then honesty, wewe mwenyewe vile unajibeba, wewe hata ukipata pesa ya mwalimu imeanguka chini, ile kitu iko ndani yako, what drives you to make a decision on what to do? Kitu ingine on that point, ukuwe na courage. Once you know what is right, defend it. What am I trying to say? Mko hapa shule, watu wameshikana wachache wanasema, tuvute kabagi kidogo. Lakini because wewe you are weak, unaingia tu hapo so that you ride in the bandwagon. When you know something is wrong, you must have the courage to say no. And when you know something is right, you must have the courage to defend it. Point number 2, hiyo ilikuwa point moja iko na vitu mingi. Point number 2, kiongozi wa hapa shule, kiongozi wa siasa, kiongozi anaweza kuwa manager wa bank, kiongozi anaweza kuwa na biashara ameajiri watu. Start learning from here Kiangage. Ukue mtu ambaye anajua communication. Uanze kujifunza communicating to other people, both conversationally na pia kuongelesha watu wengi. Because there is no way you are going out there upewe kazi, ukuwe promoted, na uko promoted to oversee people and you cannot talk to people. Na hiyo tia ama hiyo kazi hutajifunza wakati umepata hiyo kazi. You start training yourself from here where you are. Ya mwisho ningesema mengi. You must have vision and strategic thinking. Vision ni kusema nini? And I keep repeating this, I will repeat it again. Kuna ile kitabu niliwapea some time back yangu nimeandika. Inaitwa How to Succeed in High School. Nani ameisoma hiyo kitabu? Kuna wachache wameisoma. The original book ya hiyo kitabu ambayo niliandika nikiwa second year university. Hapa nyuma kuna about the author. The original book hapo nyuma, na niliandika nikiwa second year university, nilikuwa nimeandika huyo author ambaye ni mimi. Nikaandika is a student KU blah blah blah. Na sentence ya mwisho ilikuwa future Kiharu MP. Future? Sasa Kiharu MP ni nani? Mumeshika kitu hapo?
Ukiwa hapa Kiangage, wewe unataka kuwa engineer, anza kujijazz, unakaa kama engineer. Wewe unataka ukuwe daktari kesho, hata ukiwa kwa kanisa, kwa sababu najua wengi tunatumikia pia kanisa or the society. Start carrying yourself with the dignity of a doctor. If you want to become a billionaire or a millionaire later, even if current situation ya nyumbani kwenu haiambatani na hiyo maono kwa saa hii, start behaving like one, kwa sababu hata sisi ungetuangalia wakati tulikuwa kama nyinyi, ungedhani tutafika hapa. Ukiangalia nyumbani kwetu, nyumba ya matope, ungefikiria tutafika hapa. So even you now where you are, start behaving like that what you want to be, not exactly what you are now. Na ya mwisho, mimi nashukuru sana kwa masomo bora, kwa sababu sasa wazazi wetu they are only paying 1000 shillings only per term kukuja katika day school. Na kwa sababu ya hiyo, hata najua hapa Kiangage hakuwezi kosa mtu amekuja kukaa kwa anko yake ama anti yake kwao kukiwa bali, ndio asomee Kiharu kwenye kuna fees ya chini. Sikunao pia hapa, and we are encouraging them, our cousins ambao wako bali wakuje wasomee Kiharu. Hatutawauliza mzazi wao, mama ama baba anapigia kura wapi, kwa sababu at your age your business is not about votes, your business is about education, and that is what we want to give at a very low price or low cost, so that pia sisi kila mtu apate nafasi ya kusoma. Na vile tulisema mnakula shule, last Friday of the month tunapikiwa nini? Sasa aiwegega. Last Friday of the month tunakula nini? Na hiyo last Friday ni kama siku gani? Kama ya leo. Mnakula chapati. Mimi nashukuru sana kwa hiyo. We want to make education exciting na msome kwa bidii. Haya yote tunafanya maisha yenu ikuwe mzuri na bora hapo baadaye. Nitasema maybe kitu nikimalizia, but for now tasalimiwa na kaka yangu mheshimiwa wetu wa Township Ward, Mheshimiwa Charles Masigo. Karibu sana.
Asante. Thank you very much. Mjumbe wetu wa hapa Kiharu, Mheshimiwa, tunapenda Mheshimiwa Ndindi Nyoro, walimu na wanafunzi wote wa hapa St. Joseph Murega. Hamjambo. Salamu alaikum. Mimi yangu mheshimiwa ni kukushukuru kwa vile umetutembelea hapa katika Township Board. Sisi tunajua ile bidii unatia katika kufanikisha masomo yetu katika hii constituency yetu ya Kiharu. We have got no doubt. Hata hivi vile unaandika wewe ndiye namba moja, tumeona vile umetransform maneno ya education katika hii constituency yetu. Wacha niwaeleze ya kwamba Kiharu constituency ndiyo constituency ile kubwa zaidi katika the whole of Murang'a County. Na ile maendeleo unaonaga ma MPs wanakuja kusoma yale yenye yanafanyiwa na mheshimiwa wetu. Si tumpigie makofi. Pia yangu tu juu tunaenda mahali pengine, yangu tu ni kuwahimiza juu sisi tumetia bidii ya kuhakikisha ya kwamba tunawasukumia kabisa through masomo bora, wazazi wenyu wamesaidiwa kabisa, na sisi pia mimi kama MCA wenyu, hiyo ngiri moja inabaki nawaambia mkuje mchukue kwangu, wazazi wako nimewaeleza hivyo. Kwa hivyo sasa yenyu sasa ni kutia nini? Bidii. Ndio usome, hata kama unasomea St. Joseph you can be, unaweza kuwa kitu. Hata wengi wenye wamesomea day school wamekuwa mahali pazuri sana. Even hata katika county assembly yetu ya Murang'a tuko na MCAs ambao wamesomea katika hii day school. Kwa hivyo mtie bidii na mheshimiwa, sisi tuendelee kukuombea na utie bidii. Vile tunasikia kwa maredio na magazeti ya kwamba kuna watu wanakuchokoza chokoza, ujue sisi kama wazazi na viongozi wa hapa tuko nyuma yako. Simpigie makofi. Tuko naye pia hapa nominated MCA ambaye anaitwa Mama Mazingira. Mama Mazingira mnamjua vizuri sana. Ni Mwambia ile kitu ile mzuri ni kufanya mambo ambayo katika ile nafasi yenye tumepewa. Kama hapa Kiangage mimi nimeweka dispensary. Ile wakati nitakuwa hata nikitoka kwa ofisi, hiyo dispensary itakuwa ikisaidia watu wa hapa Kiangage, si ndio? Na huyu mama mazingira nimemwambia kwamba hii nafasi yenye mmepatia katika uongozi ni vizuri tufanye kitu, na yeye akachagua kuendelea akienda akipanda miti, na hiyo miti najua wakati tutatoka katika uongozi, hiyo miti itafanya awe akikumbukwa. Simpigie makofi.
Oza. Oza. Good morning. Naitwa Gladys Wambui, mama mazingira. Na first of all ni kuambia you are very smart. Na kama vile tumeambiwa na mheshimiwa wetu mbunge, mambo yote ambayo mmeambiwa mambo ya masomo, ile inaambatanisha na hiyo maneno ni discipline. Sema discipline. Ukikuwa na nidhamu bora, hiyo masomo yote unapewa na mwalimu, hiyo kushiba yote unapewa, wewe utatoa matokeo mazuri. Kwa hivyo tukifanya hiyo yote kama tukiwa wazazi, hiyo ngiri moja mnalipiwa na Mheshimiwa Machigo, hiyo ingine tunapewa masomo bora na mbunge wetu Ndindi Nyoro, hiyo yote ile imebaki ni jukumu lako kuweka discipline na kusoma na kufanya kila kitu kwa wakati, kila kitu kwa wakati. Wewe msichana, nikuambie, hii si wakati wa kuambiwa unapendwa. Hii ni wakati wa kuambiwa, wa kufanya nini? Wa kusoma. Mi naona mko warembo, lakini kwa sasa tia bidii, hiyo urembo yako itakusaidia hapo maisha ya baadaye. Na wewe kijana, tia bidii. Kijana utie bidii. Ukitoka kule nje ndio utajua masomo ina muhimu sana. Kwa hivyo usome kwa bidii.
Ampigieni makofi.
Asante.
Sasa mheshimiwa wetu ndio atapata majibu.
Asante sana. Vile nimesema tunaenda hapa.